Haya, inua Biblia yako juu. Inua Biblia yako juu. Sema neno la Mungu ni mkate wa uzima wa milele. Sema neno la Mungu ni taa inayonimulikia miguu yangu.
Ni taa inayonimulikia miguu.
Sema hii neno ni nguvu ya Roho Mtakatifu na ni mpanga wa kumkata shetani, na sitauonea haya, sitaionea haya Injili ya Bwana, sitaionea haya katika maisha yangu.
Hili neno ni nguvu ya Roho na ni upanga wa kumkata shetani, na sitauonea haya, sitaionea haya Injili ya Bwana, sitaionea haya katika maisha yangu.
Katika jina la Yesu nimeomba na nimeamini.
Katika jina la Yesu nimeomba na nimeamini.
Amen. Ambia mwenzako neno ni mzuri. Kwa nini nasemaga kila wakati turudia hivyo? Watu wengi hata wengine wameokoka hapa, wakiwa katikati ya watu wakuagi wameokoka. Ni ukweli au ni uongo? Na anaona haya kusema ameokoka. Unapomuonea haya Yesu Kristo hapa duniani, naye mbinguni atakuonea haya, na atakuonea haya kusema wewe ni wake, sababu already ulimkataa, na yeye mbinguni atakukataa. Itakuwaje akikukataa? Ni mzuri mjuane na tujue ya kwamba karubeta iko karibu kuli. Si unaona sasa ile mambo inatokea magonjwa. Haina tiba. Sisi Mungu atupatie ulinzi. Ambia mwenzako Mungu atupatie ulinzi. Mungu atupatie ulinzi. Sema hiyo pepo ishindwe.
Ishindwe kabisa.
Sema hiyo pepo ishindwe.
Hiyo pepo ishindwe.
Sasa hapa ni kishuki ya Mungu. Kama umelipa gharama, Mungu atakulinda. Kama hujalipa gharama, shauri yako. Aya, hapa ni kulipa gharama, ulipe gharama ndio Mungu naye awe na haki, uwe na haki. Kenya tunaomba sana. Kenya kuna ombaji na tutaomba. Amen. Haya, leo tutaingia kwa neno. Unajua ni mzuri, nataka kuamsha akili. Akili ingine inalalaga sana. Watu wanaamuka akili. Haya, Pastor Mathenge, tuingie katika kitabu cha Hesabu 23 mstari wake 18, tuanzie hapo 18.
Yes.
Hesabu, tutasoma mistari 4 peke yake. Tuanzie mstari 18. Ujumbe wangu wa leo, hakuna uganga na uchawi itakuweza.
Amen.
Ujumbe wangu ni kwamba hakuna uganga na uchawi umeundwa kinyume na wewe itakudhuru.
Amen.
Na hakuna mganga, hata kama wamekupagia hii mwaka wewe haukufi na hatukufi.
Amen.
Na in fact kama umehudumiwa, umepatiwa promise, shukuru Mungu hautakufa na corona. You already promise haijafika. Unless yako imetimia. Kama imechelewa, it is very good because you are not going to die before you get your blessings.
Amen.
Kwa sababu Mungu si muongo.
Yes.
Na hapo ndio nataka kuleta neno ya leo ya kwamba usiogope corona, hautakufa.
Amen.
Wewe kuwa na imani na utoe mambo ya waziwazi. Ambia mwenzako, I'm not going to die.
I'm not going to die.
Mwambie mimi sikufi, Mungu si muongo.
Mimi sikufi.
Mwambie Mungu si muongo.
Mungu si muongo.
Kile aliniahidi lazima kwanza atimize.
Yes. Lazima kwanza atimize.
Mwambie kwanza atimize.
Kwanza atimize.
Na wewe inua mikono juu, elekesha kwa Baba. Mwambie Baba, wewe ndio uliniahidi.
Baba, wewe ndiye uliniahidi.
You promise me. Na sijapokea.
You promised. Na sijapokea.
I'm not ready to die.
I am not going to die.
I'm not ready to die.
I am not ready to die.
Our Jehovah God, stop that death.
Jehovah God, stop that death.
Mwambie stop that death.
Stop that death.
Stop that death.
Stop that death.
Yeah, unamwambia simamisha kwa sababu hatutakufa.
Yes.
Hebu mwambie tena, Baba, I'm not going to die.
Baba, I am not going to die.
Jehovah, sitakufa.
Sitakufa.
Mwambie corona si yangu.
Corona si yangu.
Mwambie sio yangu.
Si yangu.
Mimi sikufi na corona.
Mimi sikufi na I am not going to die.
Mwambie I'm not going to die. Mwambie sikufi na hiyo ugonjwa.
Sikufi na hiyo ugonjwa.
Sijamaliza kazi yangu.
Sijamaliza kazi.
Na tena mimi sikuji na corona.
Na tena mimi sikuji na corona.
Nitakuja appointed time.
Nitakuja appointed.
Mwambie nitakuja appointed time.
Nitakuja appointed.
Mwambie nitakuja appointed time.
Nitakuja appointed time.
Mwambie Baba, wewe si muongo.
Baba, wewe si muongo.
You are not liar.
You are not a liar.
Wewe si mwanadamu.
Wewe sio mwanadamu.
Wewe si kama baba yangu.
Wewe sio kama baba yangu.
Wewe ni Mungu wa ukweli.
Wewe ni Mungu wa ukweli.
Na kama ulitupromise lazima itatendeka.
Na kwa sababu ulitupromise, lazima itatendeka.
Kabla tukufe utakuwa umetubariki katika jina la Yesu.
Kabla tukufe, utakuwa umetubariki katika jina la Yesu.
Sasa Mungu amesikia hiyo. Sasa ameandika mahali.
Sasa tuingie kwa neno pastor. Tusome sasa, endelea dadi.
Haya.
Haya.
Numbers 23 verse 18.
Soma.
Hapo Balaamu akamtolea Balaki
Hapo Balamu akatolea Balaki kauli yake.
kauli yake, inuka Balaki.
Inuka. Sasa ni Baraki na Balamu. Amen.
Amen.
Nataka kusema kuna ufalme imeinuka kinyume na wewe.
Ndio.
Na hiyo ufalme wa Barak haitaongea mwaka huu.
Amen.
Barak ni mchawi na ni muganga.
Yes.
Baraki kazi yake ni kulaani watoto wa Mungu.
Ndio.
Baraki kazi yake ni kuangalia mahali Mungu amepanga kubariki, anakuja na laani.
Ndio.
Lakini tumesema leo uganga wa Baraki hautafanya kazi kwa watu wa Jehova.
Yes. Amen.
Sema amen.
Amen.
Hallelujah.
Hallelujah.
Baraki hatatawala tena na Baraki hataongea tena.
Amen. Ndio.
Mwambie Balamu ametumwa naye Baraki amejiinua, lakini uganga na uchawi ya Baraki haitafanya kazi.
Yes. Amen. Hallelujah.
Amen.
Amen.
Balamu akamwambia nimekuja, niko na kauli yako, niko na kauli, inuka sasa.
Yako.
Akaambia mganga inuka sasa.
Sasa.
Leo mwaka huu yule anakuroga mwambie aamuke, umwambie vile Mungu amepanga.
Amen.
Mungu hajapanga wewe ukufe.
Hallelujah.
Mungu hajapanga wewe uende ukafanya kazi ambayo si mzuri.
Amen.
Mungu amekupangia mambo mazuri. Hata kama China kumeharibika, kuna China Kenya itafunguka.
Amen. Ndio. Amen.
Mungu atafungua njia ingine.
Amen.
Maandiko inasema ya kwamba mlango mmoja ikifungwa, Mungu anafungua milango saba.
Yes. Hey.
Haleluya.
Hallelujah.
Maadui wako wakikuja na njia moja, Mungu ataangamiza na njia saba.
Yes. Amen.
Oh, haleluya.
Hallelujah.
Mishale yote imeundwa kinyume na wewe, hakuna mshale itafaulu.
Yes. Amen.
Nimetangaza leo, kila milango shetani alifungua mwaka wa 2019, 2020 tumefunga hiyo milango na tunafungua milango ya baraka.
Yes. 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 Amen. Hallelujah. Amen.
Horabashanda rababo.
Oh, hallelujah.
Haleluya. Tunasema leo shetani apende asipende, China imefungwa.
Ndio. Yes. Yes.
Unajua tulikuwa tunategemea China.
Yes.
China tumewategemea sana.
Yes.
Tumekula pesa yao sana.
Yes.
Wametengeneza barabara zetu sana.
Yes.
Lakini mwaka huu Mungu amefunga milango, ndio tuelekeshe macho yetu mbinguni, kule baraka yetu inatoka.
Yes. Yes. Hallelujah. Yes. Hallelujah.
Unajua watu hawakuwa wanatafuta Mungu, tulikuwa tunatafuta China.
Ndio. Yes.
Hey, pesa ikikosekana tunakimbia China.
Hey. Yes. Hey.
Oh, lakini Mungu ni mwema, amefunga hiyo mlango.
Hallelujah. Yes. Yes.
Tuelekeshe macho mbinguni, afungue milango ingine.
Yes. Hey. Amen. Hey. Hey.
Si shetani amefunga, ni Mungu amefunga.
Ndio. God.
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 Kila kitu tukifanya China.
China.
Pesa,
China.
tukitaka nguo Mugithi,
China. China.
viatu, kumefungwa sasa.
China.
Are we going to die?
No.
Are we going to die?
No.
We are not going to die.
Yes.
We belong to God.
Hey.
We belong to Jehovah.
Yes.
Hallelujah.
Amen.
Hatutakufa.
Hatutakufa.
Sasa ndio Mungu atakuja Kenya. Ndio watu watapiga magoti mzuri Kenya.
Hallelujah. Hallelujah.
Ukiwa kwa shimo, ukiwa kwa shimo na hakuna msaada, unaelekesha macho wapi?
Yes. Juu.
Saa hii hakuna mahali tunaweza enda.
Yes.
South Africa ni kubaya.
Ndio.
Western Africa ni kubaya.
Kubaya.
China, Italy, UK.
Kubaya. Kubaya. Kubaya.
Mungu analeta baraka kwa nyeusi nyeusi.
Amen. I receive the word.
Sisi ni weusi juu.
Ndio.
Sisi ni weusi lakini na ndani tuko na Mungu mkubwa kuliko miungu mingine yote.
Juu. Hey. Hey. Yes. Hallelujah.
Na huku tuko wachache, na huku tumepungukiwa, lakini na ndani
Ndio. Hey. Amen. Hallelujah. Amen.
makosa yetu tunaangaliaga nje, hatuangalii mbinguni. Ukiwa na shida unaelekesha Amerika kwa anti yako, Kwa anti yako, kwa watu wenyu, unaacha Mungu. Sasa ukiomba, Baba, katika jina la Yesu Kristo tunakushukuru kwa sababu ya Jeni wetu ako ng'ambo. Mungu hataki Jeni yako ng'ambo. Saa hii yako kwa nyumba hatoki.
Yes.
Mungu ndio anakuja yeye mwenyewe.
Amen.
Mungu akuje mwenyewe. Mungu akuje mwenyewe.
Hallelujah. Woo!
Sasa tukiomba ndio njia itafunguka.
Ndio.
Itafunguka.
Ndio.
Na sasa ndio watu wataomba Kenya kuliko mbeleni.
Yes.
Wacha wakati wa hegi. Sasa tutaomba zaidi. Hii ni Gige.
Nzige.
Ndio. Hapa ni Somalia. Hapa ni Corona. Sasa unashindwa utaelekea wapi? Elekesha macho mbinguni.
Amen.
Inua macho mbinguni.
Hallelujah.
Inua macho mbinguni.
Amen.
Inua macho mbinguni.
Oh, hallelujah.
Mahali msaada wako unatoka.
Kila wakati.
Biblia inasema ya kwamba alaaniwe ni anayetumainia mwanadamu. Mungu alijua tumetumaini watu sana.
Ndio.
Karibu karibu tuabudu hawa watu. Hata wakikuja Kenya tunapigwa kofi. Ta! Hatuongei. Manga ito tutaragia. Kunyoroshwa. Hata viboko tunanyoroshwa. Ngai nĩ mwega. Ngai nĩ mwega.
Yes.
Ngai nĩ mwega.
Mungu ni mwema.
Mungu ni mwema.
Mungu ni mwema.
Sasa tutasimama na Jehova.
Yes.
Mungu atubariki. Mungu ainue Kenya.
Kenya. Kenya.
Kenya belong to God.
For Jesus. Hallelujah.
Kenya belong to God.
To God.
Kama revival itaanza, itaanza Kenya.
Amen.
Na kama itaanza Kenya, itaanza hapa.
Hey.
Revival itaanza.
Yes.
Sasa ndio mwanzo wa revival.
Hey.
Wakati watu wamekosa njia, wanatafuta Mungu, revival inaanza.
Amen.
Revival inaanza.
Revival.
Ambia mwenzako revival inaanza.
Revival.
Revival inaanza.
Revival inaanza.
Na hakuna dawa ya corona. Lakini kuna moja tutaombea inaitwa by faith, by faith, by faith.
Hey. Hey. Kanda Yerabos.
Ah! Mungu akikupenda amekupenda. Wacha nikuambie. Mungu akikupenda wewe akupatie tu kwa upendo kidogo hivi, hautakufa.
Hey. Takarababu. Yes.
Na nimesema leo Mungu aweke upendo ndani yetu, alete upendo ndani yetu, atupatie upendo wake.
Yes. Amen. Amen.
Ah!
Hey. Ah.
Ngai akwende tu o hanini, akupende tu,
Oh, kidogo tu.
akupende tu kidogo kidogo tu.
Kidogo tu. Yes.
Akikupenda tu hivi, hakuna kitu hawezi fanya.
Ndio. Amen.
Mimi nimeomba leo, malaika wa upendo wa Jehova, malaika wa Gabrieli ashuke hapa leo, aingie ndani ya watu wa Jehova, aingie ndani ya watoto wa Mungu, abadilishe maisha yao.
Yes. Amen. Yes. Amen.
Ah, hallelujah.
Hallelujah.
Barak ameita Balaam, anamwambia hawa watu wa Israeli, nataka walaani.
Ndio.
Naye Balaam usiku Mungu amemuongelesha, akamwambia enda waambie Barak, haya watu nimebariki.
Amen.
Haleluya.
Hallelujah.
Kwenda pale akamwambia Barak simama.
Yes.
Barak akasimama, akafikiria naambiwa hawa watu watakufa. Akaambiwa sikiliza. Akaambiwa aje?
Nisikilize ewe mwana wa Sipori.
Nisikilize mwana wa Sipora.
Mungu si mtu aseme uongo, wala si
Mungu si mtu aseme uongo. Ambia mwenzako Mungu si mtu aseme uongo.
Mungu si mtu aseme uongo.
Wewe unaweza nidanganya, Mungu hawezi nidanganya.
Ndio. Amen.
Mungu aliahidi Ibrahimu hata akiwa na miaka 95 akapokea mtoto.
Yes. Mighty God. Hallelujah.
Aliahidi Sara akapata mtoto.
Rema shaka. Yes.
Hata wewe utapokea.
Amen.
Miaka imeenda, lakini baraka yako inakuja.
Hey. Amen. Origin.
Mungu si mtu adanganye.
Yes. Ah.
Mtu anaweza kukuahidi na akatae kukupatia. Wewe unafikiri tumeahidiwa na watu wangapi? Tumeahidiwa na watu wangapi?
Wengi.
Yes. Wametimiza.
Pana.
Wametimiza. Ni wangapi umesaidia wewe? Wamekuonyesha nini? Mataa. Hata kuna watu hapa walisomesha watu wao. Wakasomesha, akatoa pesa zake zote akawasomesha.
Watu wao.
Saa hii wakati wamebarikiwa hawataki kumuona na macho. Hao ni watu, si Mungu. Wewe haukufanya ya watu, ulifanya ya Jehova.
Yes. Ndio.
Na Mungu anabadilisha.
Yes.
Alikufanya hivyo ndio kwanza wakutege.
Yes. Mighty God.
Unajua wangekusaidia kitambo, ungekuwa unafikiri ni watu wazuri sana.
Ndio.
Mungu aliwaweka kando kwanza wakuteze.
Yes.
Ndio leo Mungu sasa akuje afanye ujuage kuna maadui.
Hallelujah.
Amen.
Amen.
Ambia mwenzako Baraki ameambiwa asimame.
Balak ameambiwa Balaki asimame.
Ameambiwa asimame. Apatiwe mashauri, akaambiwa Mungu si mwanadamu adanganye. Haleluya.
Hallelujah.
Mungu si kile Mungu amekuahidi lazima atakuja kufanya.
Yes. I receive.
Kama aliongea atafanya.
Amen.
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 Si ndio? Kile alisema atafanya.
Ndio. Atatimiza.
Si mwanadamu.
Yes.
Hata kama imechelewa, he is coming.
Yes. He is coming.
Kama ni Mungu alisema, juu si pastor aliongea, ni Mungu alisema.
He is coming. Hallelujah. Hey.
Mimi sikuwa nakujua, hata ukikuja hapa sikukujua.
Mighty God. Ndio.
Yule aliongea naye ni Jehova.
Yes.
Yule ambaye anakupelekaga nyumbani ni Jehova.
Yes.
Huyo alikuahidi anakuja kutimiza.
Hey. Anakuja. He is coming.
He is coming.
Coming.
He is coming.
He is coming.
Amefunga milango. He is coming back.
He is coming.
He is coming back to Kenya.
Kenya.
Oh, riba shanda rababo. Thank you. Kama shetani alikuwa amepanga tunaenda, hatuendi.
Hatuendi.
Mungu ni mwema.
God is good.
Sisi hatukufagi.
Amen.
Inakujaga ya nguruwe inapita.
Yes.
Inakuja ugonjwa ya kuku inapita. Haya, inakujaga inaenda. Hata hii nini gige zilikuja ikanukia hapa Juja ikarudi. Ikaenda ikaruka Laikipia, Laikipia haikuguza. Ikaenda Mukurweini. Alafu tena ikarudi. Ilienda, haiko huko, ilienda. Ambia mwenzako Mungu anatupenda.
Mungu anatupenda sana.
Mwambie Mungu anatupenda.
Mungu anatupenda sana.
Mungu anatupenda.
Ndigũkua nĩ gũtũũra muoyo, ndungatĩre Ngai mũmbi wakwa. Ndigũkua nĩ.
Goja, goja hapo, umeipa mzuri. Sitakufa, nitaishi nitumikie Mungu. Kama uko na right, hautakufa. Usiibe kama unajua you don't have light.
Right.
Lazima uwe na enough light ya kuishi. Yeah? Ya kufanya nini?
Kuishi.
Alafu sisi tukufe. Tunapiga magoti, tunafunga. Haya, soma, soma, soma pastor.
Mungu si mtu aseme uongo, wala si binadamu abadili nia yake.
Abadili nia yake.
Je, ataahidi kitu na asikifanye?
Je, ataahidi kitu na asikifanye? Ngoja, anaweza kuahidi kitu akosa kufanya.
Hapana.
Hii ndio neno nataka tuambie Mungu mwaka huu. Hii neno, Mungu, hii neno lako.
Hallelujah. Shout.
Wewe si mwanadamu. Hauwezi ukaahidi kitu na ukose kufanya.
Yes. Amen.
Na kama hutaki kufa, simama na hii neno. Umwambie wewe, haukuniambia nitakufa, uliniambia nitabarikiwa, uliniambia nitainuliwa, hukuniambia nitakufa.
Ndio. Yes. Yes.
Mwambie hivyo, hukuniambia nitakufa.
Huku niambia nitakufa.
Hii neno lako linasema wewe si mwanadamu, uahidi jambo na ukose kutimiza.
Wewe si mwanadamu. In the name of Jesus.
Mwambie kile umeniahidi haujatimiza.
Yes, Father. Haujatimiza.
Na kama hujaahidiwa, mwambie Mungu akuahidi. Because without promise, without utago no hope.
Promise.
Without promise no.
Hope.
Ambia mwenzako, without promise no hope.
Without promise, no hope.
Without promise no hope.
Without promise.
Kile kilifanya Waisraeli watembee 40 what?
Yes.
40 years jangwani, kwa sababu walikuwa na promise.
Promise.
Kwa hivyo waliweka hope, hata kama tutazunguka nchi tunaenda. Nchi tuna.
Tunaenda.
Wewe kama umeahidiwa na miaka imeisha, kuwa na hope, Mungu anakuja kukufanyia.
Amen.
If you have hope, promise, you have hope.
Amen.
Kama uko na promise, uko na hope.
Ndio.
Without promise, no hope. Ambia mwenzako hivyo, mwambie na Kiingereza kidogo hivyo.
Without promise,
Mwambie kidogo hivyo, Pastor Mathenge.
without promise, there is no hope.
Mwambie
Without promise, no.
without promise, no hope. Mwambie without promise, no hope.
Without promise, No hope.
Without promise, no hope.
Without promise, no hope.
Do you have promise?
Yes.
Do you have promise?
Yes.
Do you have promise?
Yes.
Kama umepromisiwa na Mungu, inua mikono juu. Do you have promise?
Yes.
Umeahidiwa?
Yes.
Uliambiwa utaolewa?
Hey.
Uliambiwa utaoa?
Ndio.
Uliambiwa utaenda ng'ambo?
Yes.
Uliambiwa aje?
Hey.
Hiyo ni promise. Na promise inakupeleka kwa hope yako.
Amen. Hallelujah.
Hallelujah.
Amen.
Yes. Mungu si mwanadamu. Akikupromise lazima atimize. Na kama kuna promise kuna hope.
Amen.
Sirudie hivyo tena. Kama kuna promise kuna hope. Mwambie kama kuna promise kuna hope.
Kama kuna promise, kuna hope.
Without promise no hope.
Without promise, no hope.
Una promise? Mungu alikuahidi aje? Alikuahidi aje? Alikuahidi aje? Aje? Alikuahidi nini? Kuna kitu amekuahidi? Nini? Mwambie hujanitimizia Jehova. Hujatimiza, hujatimiza, hujatimiza. Hujatimiza. Mwambie hujatimiza. Na wewe si mwanadamu uongee jambo ukose kufanya.
Yes.
Mwambie Jehova, wewe si muongo.
Wewe si muongo.
Wewe sio muongo.
Si muongo. Not a liar.
Kama kuna kitu Mungu hapendi kushindwa naye ni neno lake.
Ndio.
Kile ameongea hawezi taka kushindwa. Ndio tunaongea hiyo neno, ndio asikie, akumbuke watu yake, akumbuke promise yake.
Amen. Amen. Amen.
Hakutuambia tutakufa na corona.
Hapana.
Alisema magonjwa baya itakuja, lakini hakusema itatuua.
Yes.
Is that true? Mnanishika?
Mikononi mwa
Kwa sababu aliongea. Alikuwa anataka mjue kuna kitu anakuja kufa.
kufanya.
Alituahidi 2020 ni double double. Alituambia corona itakuwa double double.
Hapana.
Eh? Alituambia corona itakuwa double double.
Hapana.
Hakusema hivyo. Au alisema kwako? Eh? Kama uliambiwa kwenye mnakufa, wewe shauri yako. Mimi sijaambia kukufa. Soma Pastor Mathenge.
Au kusema kitu asikitimize.
Au kusema kitu asitimize. Aseme kitu asitimize. Ambia mwenzako, God is not a liar.
God is not a liar.
Mwambie Mungu si muongo.
Mungu si muongo.
Mwambie Mungu si muongo.
Mungu si muongo.
Hata kama itaenda miaka mingapi. Na furthermore, sikiliza hapa.
Mighty Jesus.
A new revelation. New revelation.
Revelation.
Ukiona baraka yako inachelewa, utakaa dunia miaka mingi.
Rudia hapo, rudia hapo.
A new revelation. A new. Ukiona baraka yako inakuja haraka, you can die anytime from there. Because already umepata promise yako ya haraka. Ukiona your promise is delaying, God anaenda kudelay miaka yako ya kuishi duniani.
Delay.
Kama ni mimi yako imedelay. Kuna kitu Mungu aliniahidi 16 years.
Yes.
16? 16 years, 16.
Yes. Yes.
Jana ndio amenikumbusha. Ni jana au ni Friday? Friday. Akanikumbusha 16 years. Pastor, I promise you. Sijafanya, na ni kweli. Kama baraka yako imedelay, uliahidiwa ndoa imedelay, umeahidiwa gari imedelay, umeahidiwa nyumba imedelay, umeahidiwa biashara imedelay.
Delay. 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 Miaka.
Miaka yako ina delay.
Miaka.
Miaka.
Inawekwa jam.
A new revelation means your promise kama imedelay, God anaenda kudelay miaka yako.
Yes. Amen.
Kwa sababu hata Ibrahimu alikaa miaka mingi duniani.
Kweli.
Why? Why?
Promise.
Alidelay kuzaa, na lazima angezaa na asomeshe na mtoto aoe.
Yes. Woo! Hey! Hey!
Hey, hey, hey. Wow!
Hey! Hey!
Samuel, Ana hangekufa mpaka Samueli azaliwe na aanze kutabiri.
Yes. Yes. Hey! Wow.
Lazima angedelay. Kwa hivyo Yako inaongeza miaka.
Delay. Amen.
Wewe unafikiri Ibrahimu alikaa miaka ngapi? Eh? Ibrahimu alikaa miaka ngapi wazee? Eh? Not 100, my brother. Eh? Wa. Hii ni hesabu nimewapatia. Ibrahimu hamjui alikaa miaka ngapi? Ngapi? Eh? 175. Ibrahim 1 1 175. Umeona hapo? Juu ulikuwa unafanya utafiti, najua ni utafiti unafanya. Sasa pengine Ibrahimu angekufa na miaka 70. Si ni kweli? Lakini Mungu alimake sure ataona mpaka Isaka akioa.
Yes.
Nani alipeleka mahari ya Isaka?
Abraham.
Ibrahimu alikuwa uhai.
Yes.
Alikuwa Oh, furthermore, hata Ibrahimu alikuja akaoa tena.
uhai.
Si ni ukweli?
Ni ukweli.
Akaoa nani?
Ketura.
Kwa hivyo that man aliongezeka nguvu akizeeka. Aliongezeka nguvu akizeeka. So I'm telling you, you are not going to die. Your promise is coming. God is not a liar. It's not a human being. Anakuja kukufanyia kile alikuahidi, anakuja. Kile kimefanya ichelewe. Ungekufa kitambo. Unajua saa, angalia, na ni kweli, wakati ulikuwa unaahidiwa ulikuwa umekonda sana. Na saa hii uko aje?
Ufiti.
Mungu alikuwa anatengeneza mwili. Kuna mwili ingine hata ikipata gari na nyumba utaambiwa umeiba. Kuna baraka ingine ikikuja. Haya, kuna baraka ikikuja watu wataona ai, oyo nikoia. Lakini saa hii amekuunda, amekutengeneza. He formed you. Orabashanda.
Formed.
Amekutengeneza.
Amen.
Sasa baraka inakuja.
Yes.
Juu ikikuja hata we, sasa huyu hata akipata nyumba nani atasema ameiba?
Hakuna.
Eh?
Hakuna.
Na bereni. Kila mtu atamuondokea kwa barabara.
Ndio.
Hata heshima itapatikana. Haleluya.
Hallelujah.
Umetengenezwa.
Yes.
Ambia mwenzako natengenezwa.
Natengenezwa.
Mwambie natengenezwa.
Natengenezwa.
Mwambie natengenezwa.
Hey.
Amen.
Amen.
Unatengenezwa.
Hallelujah.
Ndio baraka ikikuja isikutoe kwa wokovu.
Amen.
Wewe soma.
Mstari wa 20.
Soma.
Tazama, nimepewa amri ya kubariki.
Tazama, Nimepewa amri ya kubariki. Sema nimepewa amri ya kubariki.
Nimepewa amri ya kubariki.
Hata Pastor Moi amepewa amri ya kubariki.
Amen.
Na hii mwaka lazima tubarikiwe.
Amen.
Sema tutabarikiwa.
Tutabarikiwa.
Sema hata uchumi iharibike tutabarikiwa.
Tutabarikiwa.
Mambo yaharibike tutabarikiwa.
Tutabarikiwa.
Amen.
Amen.
Pesa kula ilifichwa itatoka.
Ndio.
Itafichuliwa. Apostle alisema itafichuliwa.
Yes.
Mahali imefichwa itafichuliwa.
Fichuliwa.
Hapo imewekwa. Kwa sababu Mungu maandiko imesema, Balaam akasema nimepewa mamlaka ya kubariki. Ambia mwenzako nimepewa mamlaka ya kubariki. Sema authority from heaven.
Authority.
Na leo neno la Mungu limesema tumepewa authority ya kubariki.
Amen.
Na kama kuna mtu alikulaani, hata kama ni mama yako, hata kama ni shosho yako, hata kama ni baba yako, hata kama ni babu yako, leo tumesema hiyo maneno yote inarudi kule imetoka.
Yes. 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 Glory. Yes. Toka. Jesus mighty name.
Unajua wengine tunaishi na shida juu ya wazazi kutulaani.
Ndio.
Is it true?
Yes.
Unajua kuna wazazi wanapenda pesa sana au wanapenda kusaidiwa Sasa usipompelekea kile amekuitisha na ajui hata Nairobi hauna kazi, anakwambia hata utaolewa, hata utaishi Nairobi ukisugasuguka, utaishi Nairobi na shi.
sana.
Hiyo midomo leo tumesema no more. Ambia mwenzako no more.
No more.
Sema hiyo midomo tumeikataa.
Hiyo midomo tumeikataa.
Neno la Mungu linasema ya kwamba hakuna neno bila sababu itakao neno ishikilie kwako bila sababu.
Ndio.
Sema hiyo neno tumeiondoa.
Hiyo neno tumeiondoa.
Hiyo neno tumeiondoa.
Tumeiondoa.
Ndo heria.
Tumeiondoa.
Heria.
Hiyo maneno ya watu yenyu toa.
Jesus.
Sema hiyo maneno aliongea ishindwe.
Maneno mbaya.
Sema hiyo ni yake.
Shindwe kabisa. Hiyo
Sema hiyo ni yake. Mimi sitalaaniwa. Sema Baba anabariki.
sitalaaniwa. Mimi ni wa kubariki.
Sema Baba anabariki. Baba anabariki.
Baba anabariki.
Baba anabariki.
Baba anabariki.
Baba anabariki.
Baba anabariki.
Amen.
Amen.
Sema mimi sitalaaniwa tena.
Mimi sitalaaniwa tena.
Na ile maneno wameongea kinyume na mimi, hiyo maneno nimeikataa.
Na ile maneno wameongea kinyume na mimi. Hiyo maneno nimeikataa.
Sema nimeikataa. Sema hiyo maneno nimeikataa.
Nimeikataa. Nimeikataa kabisa.
Unajua ukitaka kushinda every negative things, eh?
Yes. Things.
Negative words iondoe katika kinywa chako. Iondoe katika kinywa chako.
Kinywa changu.
Negative things ni kumaanisha, au negative words ni ile maneno imeongewa haina sababu.
Ndio.
Kuna watu walisema hamtasoma. Kuna watu walisema hamtapata kazi. Kuna watu walisema Nairobi mtakuja kufanya kazi ya umalaya. Kuna watu walisema mtakuja kuwa maid. Kuna watu walisema kazi yenyu mtakuwa chokora. Hiyo maneno tunarudisha kwao. Tunarudisha kwao.
Wow.
Tunarudisha kwao.
Wow.
Tunarudisha kwao.
Wow. In Jesus' mighty name.
Nani hapa ameshaiongewa maneno mbaya? Akaambiwa hutaendelea. Inua mikono juu. Uliambiwa hutaendelea. Huyo alikuambia ni mwanadamu. Leo Mungu amesema yeye si mwanadamu.
Hallelujah.
Kama amekuahidi baraka, hakuna neno la mwanadamu litafanya kazi.
Merciful. Yes.
Maneno ya mwanadamu tunairudisha kule imetoka.
Yes.
Tunairudisha sasa. We reverse. Reverse that word. Reverse that word. Rudi, toa, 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 toa.
Yes.
Toa! Toa.
Jesus' mighty name.
Yes. Liondoke.
Hallelujah.
Mungu hakuji kutulaani.
Ndio.
Mungu anakuja kutubariki.
Kubariki.
Na nimesema leo kama vile Ibrahimu alisema.
Ndio.
Aliuliza Mungu kama kuna mtu mmoja mtakatifu katika nchi ya Sodoma, Mungu tamuokoa.
Yes.
Mungu, malaika wakasema hata kama ni watano wataokolewa.
Amen.
Mimi nimesema Kenya, kama kuna watu tano watakatifu, Mungu aokoe watakatifu wake.
Yes. Ndio. Amen.
Biblia imesema hatutakufa kama umbwa. Hatutakufa kama umbwa. Sema sikufi kama umbwa.
Sikufi kama sikufi kama mbwa.
Sikufi kama umbwa. Sikufi kama umbwa. Nitakufa kwa kiheshima.
Ah.
Sema kwa heshima.
Kwa heshima ya Mungu.
Sema kwa heshima.
Kwa heshima ya Mungu.
Yes. Si tugonjwa ingine ya upuzi inakuja inakushika unakufa. Sema sikufi.
Sikufi mimi.
Yes, sikufi.
I'm not going.
I'm not going to die. Na unajua shetani anataka magonjwa mingi. Sasa dada amesema nini? Dada amesema akaambiwa na daktari ako na meningitis. Na Mungu haoni meningitis, anaona nini? Uponyaji. Mungu anaona uponyaji.
Uponyaji.
Daktari anasema meningitis.
Meningitis.
Mungu anasema aletwe hapa apone.
Apone.
Sasa amepona. Who is right?
Amepona. God.
Who is right?
God.
Who is right?
God.
Negative things tumeikataa leo.
Yes.
Tumesema negative things tumeikataa.
In Jesus' mighty name.
Nani naamini katika jina la Yesu? Sema katika jina la Yesu.
Katika jina la Yesu.
Maneno yote mabaya imeongewa kinyume na mimi, nimeikataa leo.
Maneno yote mabaya imeongewa kinyume na mimi, nimeikataa leo.
Irudi kule imetoka.
Rudi kule imetoka.
Irudi kule imetoka.
Irudi kwao.
Maneno yote baya imeongewa kinyume na maisha yangu, nairudisha leo kule imetoka.
Maneno yote mabaya imeongewa kinyume na maisha yangu, nairudisha leo. Kule imetoka kabisa.
Sema mimi ni wa Yesu.
Mimi ni wa Yesu.
I belong to God.
I belong to God.
I belong to God.
I belong to I belong to.
I belong to God. Hakuna chochote kitakachonimaliza.
Kuna chochote kitakacho nimalize.
Mimi ni wa Yesu.
Mimi ni wa Yesu.
Maliza, malizia.
Tazama, nimepewa amri ya kubariki, naye amebariki, wala siwezi kuitangua.
Tazama, nimepewa amri ya kubariki, naye amebariki, na wala siwezi kuitabua.
Mwenyezi Mungu.
Sikia hapa, kile Mungu amebariki hakuna mtu anaweza uliza swali. Kile Mungu amebariki hakuna wa kuuliza. Akisema pastor amebarikiwa, hata ukuje uliza maswali hakuna swali itaulizwa. Mungu akisema leo utabarikiwa, hakuna mtu wa kuuliza swali.
Amen.
Leo unaweza kuona uko chini, Mungu aseme kesho utakuwa tajiri, na hakuna mtu atauliza swali, kwa sababu ni Mungu amesema utabarikiwa.
Amen.
Haleluya. Kuna watu pengine wamekuchimbia kaburi. Hata huyu msichana akiwa hospitali, maybe mama yake alikuwa anapiga mahesabu. Wacha nikwambie, mwanadamu ni mwanadamu. Mwanadamu ni unapiga mahesabu mara ngapi? Akikosa kupona itakuwaje? Hata siko wapi? Hiyo ndio mawa ya mwanadamu.
Naye Mungu anaibadilisha.
Amen.
Anasema you are not going to die.
Hallelujah.
Mwambia enda ulete mtoto wako hapa apone. Alifanya vile Mungu alisema.
Hallelujah.
Mungu akikupenda amekupenda.
Amen.
Haangalii kanisa, haangalii kule umetoka, haangalii sura yako, haangalii familia yenu. Hata kama mlikuliwa na jiga mkiwa watoto, Mungu anaweza tengeneza hiyo miguu
Haya tabu.
na kusha imee tena.
Hallelujah.
Unajua kuna watu hawezi vaa open shoes. Open?
Shoes.
Usifikiri wengi ni ati ni miguu haiwezi taka kusikia hewa. Kusha ilienda, kusha ilienda. Kusha ilienda. Ilienda. Kusha ilienda. Ilikuliwa kitabu. Lakini Mungu anaweza tengeneza hiyo mguu.
Amen.
Kuna Mungu anaweza.
Tengeneza.
Je, nikwambie hata ukiwa na shida sana kitabu, kuna watu hawakuwa wanapendwa na jiga. Area kwetu watu walikuwa wamekuliwa na jiga sana. Lakini sisi na my brother hatujai kuliwa na jiga, ili tukataa. Ili tukataa. Nafikiri ilikuwa inatuangalia inasema hawa nitawatengeneza Mungu. Hawa wamebarikiwa. Hawa hawezi kuliwa na jiga. Mimi nasema leo hata watoto wako, kizazi chako, kizazi chako kile utazaa kiwe kimebarikiwa, kiwe kimeinuliwa.
Amen. Amina. In the mighty name of Jesus. Shout. Right here. In the mighty name of Jesus.
Wale watakuja nyuma yako wameitanishwa na wewe, wasikose jina ya kuitanishwa naye,
Jesus' name.
wasikose. Wale watazaliwa nyuma ya kizazi chako kutoka kwa mifupa yako, wasikose jina.
Amen. My God.
Hii jina ya leo Mungu aibariki na abariki watoto wako.
Amen. Amen. Amen.
Kama ni mimi wewe mama ningesema wale watazaliwa hapa wao wamebarikiwa. Kama ni mguu mwanaume unashika mguu hapa, unasema hii modhirimo yangu hii, wale watoto watatoka hapa wamebarikiwa.
Amebarikiwa sana.
Kuna dada nimeona hapa anafanya. Haya, Pastor Matake soma. Soma.
21. Mwenyezi Mungu hajaona ubaya
Mwenyezi Mungu hajaona ubaya kwa watu ya Yakobo.
kwa watu wa Yakobo.
Sema Mungu hajaona ubaya kwa watu ya Yakobo.
Hajaona ubaya kwa watu.
Sema Mungu hajaona ubaya kwa watu ya Yakobo.
Oh.
Mungu hajaona ubaya kwa watu. Wewe unataka kuniambie katika watu ya Yakobo hawakuwa wamekosea?
Walikuwa
Hakuna watu walikuwa wamekosea. Watoto wa Yakobo hawakukosea. Yakobo ni yeye alioa mtoto wa Laban. Msichana wa Laban akachukua uganga ya baba yake.
yake.
Ni kweli au ni uongo? Akachukua uganga ya baba, miungu ya baba, na akatembea na miungu ya baba.
Yake. Yake.
Lakini leo Mungu amesema sijaona makosa kwa uzao ya Yakobo. Mimi nimesema leo ile yote tumefanya makosa katika nchi ya Kenya kwa watu wa Jesus Winner, Mungu aondoe makosa yote, aone mema ya Jehova.
Mas. Yes. Ndio. Yes. In the name of Jesus.
Oh, rabashanda. Yaani sijaona. Mungu anasema sijaona. Sijaona. Sikia, sijaona.
Jaona.
Mungu anataka kufunika hiyo mabaya wanataka kuwekelea watu ya Waisraeli. Watu ya Yakobo, Mungu anaona mema tu.
Amen.
Mimi nimesema leo hata wale wamekosea Jesus Winner, Mungu leo asahau na hiyo makosa yao, aone mema, atufunike na mafuri ya baraka, atufunike na malaika wa baraka, atufunike na nyota za baraka.
Yes. Amen. My kantayani. Rababu.
Oh, kama akiona watumishi wametosha, akiangalia aone wametosha, hata wewe asione makosa yako, aanze kuona baraka kwako, aanze kuona ukibarikiwa.
Katika jina la Yesu. Makara.
Haleluya. Yakobo hakuna makosa imepatikana. Hebu endelea. Sasa usikie ni Balaam ameambiwa na Jehova, sijaona makosa kwa watu wa Yakobo. Napenda hiyo. Si Mungu aseme leo hajaona makosa kwetu.
Amen.
Si aseme leo atufunike na wema wake.
Amen.
Magonjwa ikikuja inakosa mahali.
My God.
Umbrella ya Jehova itufunike.
My Father.
Zaburi na itawanu itufunike.
Yes.
No calamity.
No calamity.
No calamity.
Woo!
Wa.
Calamity.
No calamity.
Hey.
Zaburi 90.
91.
Hakuna chochote kitachotuguza.
Hey.
Hata ikikuja baya usiku haitatuguza.
Yes.
Kwa sababu tuko katika Zaburi 91.
91. Hey.
Zaburi
Habitation.
Hibernation. Tulisikia no hibernation. That means hatuko na nyinyi Zaburi 91.
No calamity.
Hatukusoma na nyinyi.
No calamity.
No calamity, no hibernation. Hamkusikia hizo? Walisahau Pastor Mathenge. Tuendelee. Endelea.
Mwenyezi Mungu hajaona ubaya kwa watu wa Yakobo wala udhia kwa hao watu wa Israeli. Mwenyezi Mungu Mungu wao yuko pamoja nao.
Yuko pamoja nao.
Yeye husifiwa.
Yeye husifiwa kwa vifijo Miongoni mwao.
kwa vifijo miongoni mwao.
Yaani Mungu anaona tu sifa za watu. Ndio nikawaambia juzi, tuache kumteteza, tuache kuuliza maswali, tuache kuuliza Mungu kwa nini umechelewa, tuanze kumuinua. Amen. Sikia hapa anasema haoni makosa, haoni dhambi, anaona tu sifa juu ya watoto wake. Haleluya. Hata corona ikikuja tushukuru Mungu. Hata tukikosa chakula tushukuru. Haleluya. Hii neno limekuja wakati mzuri. Tulikuwa na mwezi mmoja ya kusifu Mungu.
Mungu.
Sasa Mungu anaona sifa za watoto
wake.
Na akiona sifa, maandiko inasema Mungu anaishi juu ya sifa za watoto Wake.
wake.
Akiishi juu yako hakuna mtu atakuguza. The umbrella. Zaburi 91 iko juu yako. Ukitembea anatembea na wewe.
Amen.
Kiangazi ikikuja ako na wewe.
Amen.
Corona ikikuja ako na wewe.
Hey.
Gige zikikuja ako na wewe.
Amen.
Hallelujah.
Amina.
Si ati kwamba ungekufa. Zaburi 91 iko juu yako.
91.
91.
Hey.
Zaburi 91 ndio iko juu yako.
91.
Si kwamba ungesikwa. Ambia mwenzako, si kwa sababu ya nguvu yako wala uwezo wangu, Ni kwa neema ya Bwana.
Wala. Ni neema ya Bwana.
Ni neema ya Bwana.
Neema ya Bwana.
Si kwamba sijakosea, si kwamba sikukukosea.
Yes.
Lakini wema wa Bwana umekuwa kwa wingi juu yangu.
Amen. Oh, yes.
Sema wega wa Ngai. Ni wega wa Ngai.
Wema wa Bwana. Wema wa Bwana.
Ukoretwo igũrũ rĩakwa.
Uko juu yangu.
Nimekuwa mwenye dhambi.
Ndio.
Nimekosea.
Amen.
Lakini wema wa Bwana umekuwa kwa wingi juu ya maisha yangu.
Wema wa Bwana Amen.
Yakobo alikuwa na shida.
Yes.
Yakobo alikuwa amekosea Mungu.
Ndio.
Yakobo alikuwa amefanya mabaya.
Yes.
Lakini wema wa Bwana ulikuwa kwa wingi juu
My God, juu yake.
Yake.
Wema wa Bwana.
Wema wa Bwana. Ambia mwenzako wema wa Bwana.
Wema wa Bwana.
Ikiwa juu yako.
Wema wa Bwana.
Sema wema wa Bwana.
Wema wa Bwana.
Ikiwa juu yangu.
Oh, hallelujah.
Wega wa Ngai. Ongea na lugha ya kwenyu sasa. Mimi nasikia lugha ya kwako ndio inakuwa mzuri.
Wema wa Wema wa Bwana.
Wega wa Ngai.
Wema wa Bwana.
Niguo njingĩhĩire.
Uko kwa Ni wema wa Mungu.
Ni wega wa Ngai. Ũkoretwo na ũingĩ igũrũ rĩakwa.
Umekuwa kwa Juu yangu.
Wema wa Bwana ndio imekuwa na wingi juu ya maisha yangu.
Wema wa Bwana. Hey.
Wangeniroga, wangeniua, wangenifunga, wangeniwekea uchawi, lakini wema wa Bwana umekuwa na wingi juu yangu.
My God. Wema. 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 Wema wa Bwana. Hey. Wema wa Bwana.
Wema wa Bwana.
Hallelujah.
Wangekumaliza, ungekuwa umesikwa, brother, ungekuwa umeisha, watu wangekuwa wamekuzika.
My God. Ndio. Yes.
Ni wema wa Bwana.
Wema wa Bwana.
Ukimwi ungekuua, wengi walizikwa kitambo, wewe umeishi na ukimwi.
My God. Yes.
Si kwa sababu umefanya mengi, wema wa Bwana umekuwa juu yako.
Wema. Wema. Hallelujah.
Yakobo alikuwa na wema wa Bwana juu yake.
Wema wa Bwana.
Wema wa Bwana. Ambia mwenzako wema wa Bwana.
My Father.
Ninahitaji wema wa Bwana.
Wema wa Bwana.
Ambia mwenzako, I need that grace. I need that grace of God.
I need that grace.
That grace of God.
Ah.
That grace of God.
Yes.
Wema wa Bwana.
Yes.
Uga wega wa Ngai.
Wema wa Bwana.
We sema na kikwenyu wega wa Ngai. Ira murataguo wega wa Ngai.
Wema wa
Ambia rafiki yako wema wa Bwana.
Wema wa Bwana.
Wega wa Ngai.
Wema wa Umekuwa kwa wingi.
Niguo ũkoretwo ũrĩ mũingĩ. Imekuwa kwa wingi.
Kwa wingi.
Wema wa Bwana.
Eh.
Wema wa Bwana imekuwa kwa wingi Kenya.
Wema wa Bwana. Oh my.
Wema wa Bwana imekuwa kwa wingi Kenya.
Wema wa Bwana. Hey.
Ni kweli tumekosea, lakini wema wa
Ndio.
Wema wa Bwana.
Wega wa Ngai.
Wema wa Bwana.
Kuwa na wema wa Bwana.
Oh, hallelujah.
Ambia mwenzako nahitaji wema wa Bwana.
Nahitaji wema.
Si kwamba Pastor Mwai ni mhubiri sana. Si kwamba Pastor Mwai anajua kuongea sana.
Yes.
Si kwamba Pastor Mwai anajua kutabiri sana.
Haya.
Si kwamba Pastor Mwai anajua kufunga sana.
Oh my.
Wema wa Bwana umekuwa kwa wingi.
Wema wa Bwana. Wema.
Wega wa Ngai.
Wema.
Wema wa Bwana. Uga wega wa Ngai.
Wega wa Ngai.
Hata kama wewe timu Gĩkũyũ sema wega wa Ngai.
Wega wa Ngai.
Nĩguo ũkoretwo ũrĩ mũingĩ.
Umekuwa kwa wingi.
Nĩguo ũkoretwo ũrĩ mũingĩ.
Umekuwa kwa wingi.
Wega wa Ngai.
Wema wa Mungu.
Wega wa Ngai.
Wema wa Mungu. Wema wa Mungu.
Sema wema wa Bwana.
Wema wa Mungu.
Wema wa Bwana umekuwa kwa wingi.
Wema wa Bwana. Umekuwa kwa wingi.
Umekuwa kwa wingi.
Hey.
Umekuwa kwa wingi.
Kwa wingi sana.
Juu yangu. Si kwamba sisi ndio tunafanya kazi mzuri, Mungu amefurahi na sisi.
Hapana.
Si kwa sababu sisi tunahudumia watu wengi ndio Mungu ametupatia neema. Ni tha cia Ngai.
Wema.
Ni wema wa Bwana.
Wema wa Bwana.
Wema wa Bwana.
Wema.
Uga wega wa Ngai.
Wema wa Bwana.
Unajua wakati wasema wega wa Ngai, wakati wasema hivyo Mungu anasikia kweli kweli, tumefurahia wema wake.
Wema wa Bwana. Hallelujah.
Ambia mwenzako ni wema wa Bwana.
Wema wa Bwana.
Mwambie ni wema, hata unainua mkono mwambie ni wema wa Bwana.
Wema wa Bwana.
Mwambie ni wema wa Bwana.
Wema wa Bwana.
Ningekufa na ajali.
Hey.
Ningekufa na ajali.
Wema wa Bwana.
Ningefanyiwa mabaya.
Wema wa Bwana.
Ningekuwa nimeuawa na kisu.
Yes.
Ningekuwa nimezikwa.
Wema wa Bwana.
Lakini wema wa Bwana umekuwa kwa wingi.
Wema wa Bwana umekuwa kwa wingi. Kwa wingi Bwana.
Sema wema wa Bwana umekuwa kwa wingi ndani yangu.
Wema wa Bwana umekuwa kwa wingi.
Yakobo si kwamba alikuwa mzuri.
Ai.
Yakobo si kumaanisha alifanya mema.
Ndio.
Alikuwa ameoa mchawi.
Yes.
Mchawi alikuwa ameandamana na yeye. Walizaa na mchawi. Lakini wema wa Bwana.
Wema.
Haleluya.
Wema wa Bwana.
Wema wa Bwana.
Oh my God.
Wema wa Bwana ulitembea na Yakobo.
The goodness of God. Hallelujah.
Hata wakati walikuwa wanataka kuuawa, Mungu hakuona ile makosa, aliona wema wa Yakobo.
Merciful Jesus. Mighty. My contaraba.
Nasema Mungu aone wema wako, asione mabaya, asihesabu mabaya yako, hahesabu mema yako.
Wema wa Bwana. Wema. Wema wa Bwana.
Juu ya neema ya Bwana iwe na wiki kwako.
Ah. Oh shakayama zaiatu.
Wega wa Ngai. Wega wa Ngai. Ambia mwenzako wema wa Bwana.
Ah.
Wega wa Ngai. Yaani wema wa Bwana, mazuri ya Bwana imekuwa juu yako.
Woo.
Man, Mungu ameleta wema wako juu yako.
Imekuwa juu yangu.
Yaani unapitia mashida, nyumba imefungwa, lakini wema imekutosha. Wanasema watafunga nyumba mwezi wa 3, lakini Mungu anafungua njia nyingine. Nyumba inakosa kufungwa, chakula inakosekana. Mungu anafungua njia nyingine, chakula inapatikana. Si kwa sababu ya kitu kingine, wema wa Bwana.
Wema wa Bwana.
Haleluya.
Woo.
Wema wa Bwana.
Eh.
Ungeshotwa, ungeshotwa, uchumi imeharibika. Ukienda kwa magazeti watu wameshotwa, lakini haukushotwa, si kwa sababu ya kitu kingine, wema wa Bwana.
Wema wa Bwana.
Wema wa Bwana.
Wema.
Wema wa Bwana.
Wema wa Bwana.
Wema wa Bwana iko juu yako.
Wema wa Bwana iko juu yangu.
Umesema Zaburi, sijasahau.
Zaburi 23 inasema hivi hapo.
Zaburi 23.
Naam, nijapopita kati ya bonde la uvuli,
Naam. Nijapopita kati la bonde la mauti, sitaogopa mabaya.
sitaogopa mabaya. Hakika wema na fadhili zitanifuata siku zote za maisha yangu, nami nitakaa.
Hakika wema wa Bwana na fadhili zake zitanifuata siku zote za maisha yangu. Oh, rabashaka. Wema wa Bwana na fadhili za Bwana, hata nikipita kwenye bonde la mauti sitaogopa chochote.
Hallelujah.
Wema na fadhili za Bwana zitanifuata milele.
Amen.
Daudi alijua nitapitia kwenye simba, nitapitia kwa maadui, nitapitia kwa wachawi na waganga, nitapitia kwa watu wako na majini, lakini wema na fadhili za Bwana
Ndio. Yes. Yes. Oh yes. Oh yes. Iko kwa wingi.
iko kwa wingi. Ambia mwenzako siwe na wingi.
Ziwe kwa wingi.
Daudi si ya kwamba alikuwa mzuri, aliua Uria na akachukua mke wake.
Hapana. Ndio.
Amen.
Amen.
Daudi alikuwa mbaya. Daudi alikuwa amefanya kinyume na Mungu, lakini alikuwa anajua kitu moja, wema na fadhili za Bwana ziko juu yake, ziko juu yake.
Ndio. Amen. Amen.
Wema na fadhili za Bwana zilikuwa juu yake.
Amen. Ah.
Alijua hata kama atapitia kwenye bonde la mauti, kule watu wanakufa na magonjwa, kule watu wanakufa na corona, kule watu wanakufa na ukimwi, kule watu wanakufa na magonjwa mabaya, wema na fadhili za Bwana zitamfuata kwa wingi.
Ndio. Corona. Hey. Hey. Woo. Hallelujah.
Ambia mwenzako, nataka kuishi kama Daudi.
Hallelujah. Nataka kuishi.
Nataka kuishi kama Daudi.
Utapitia. Nataka nikuambie hata wewe uko hapa.
Mighty Kayabo.
Si kwamba juu umeokoka utapitia kuzuri, ati utapitia hapa kuna carpet.
Ndio.
Eh? Utapitia kwa majaribio. Lakini wema na Bwana na fadhili za Bwana zitaandamana na wewe.
Wema. Hey. Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Wakati utakuwa ukitembea hata kwa waganga na wachawi, si kwamba hawezi kukuroga.
Ah. Hapana.
Neema na fadhili za Bwana ziko juu yako.
Ah. Amen.
Ni watu wangapi kwa kijiji yenu wamerogwa?
Wengi.
Ni watu wangapi kwenyu wanamwaga mate?
Wengi.
Wangapi wamerukwa na kichwa?
Wengi.
Wangapi hawajielewi na wamesoma wamefika university?
Wengi.
Wangapi watu wa kwenyu hawajaijenga choo na wewe uko na nyumba ya ghorofa?
Hey.
Si kwa sababu ya nguvu na uwezo wako.
Wema.
Wema na fadhili za Bwana zimejaa juu yako.
Hallelujah. Amen.
Mpendwa, shukuru Mungu anakupenda.
Amen. Amen.
Hata kama unasema Mungu hanipendi, hata kama unasema Mungu hakuna kitu mzuri amenifanyia, angalia kwenyu kule umetoka.
Ndio.
Angalisha macho yako nyuma baba, ujue ni wangapi wamesikwa wiki ambayo imepita, ni wangapi umesika miaka 2 imepita, ni wangapi ndoa zao zimeharibika, ni wangapi kwenyu hawana chochote, hata kazi hawana na wamesoma kuliko wewe.
Tani
Wewe hata stadi yetu hujafika, lakini unakula na unakunywa na umefaa mzuri. Neema ya Bwana na fadhili za Bwana ziko juu yako.
Amen. Amen.
Ni wangapi wapendwa?
hakika wema nazo fadhili
Ni wangapi mlisoma na wao? Ni wangapi walikupita wakaenda university? Ni wangapi kwenyu walikuwa mbele yenu, mlikuwa mnafanya kibarua kwao, lakini leo mambo yao iliharibika. Wewe ulikuwa kitu bure, lakini neema ya Bwana imekufanya umefika mahali umefika.
Amen.
Shukuru Mungu, si kwa nguvu zako, si kwa uwezo wako.
Amen. Ndio. Yes.
Wakati unakula unakunywa, it's not you, it's by the grace of God.
Yes. Amen.
Wakati umeona umeamuka na miguu mbili unatembea kanisani, it is not you, it's by the grace of God.
The grace.
Ukiona umeweka shilingi milioni 1 kwa mfuko, si kwa sababu umesoma vyema, si kwa sababu unafanya biashara kuliko wengine, si kwa sababu wewe umeingia ndege umeenda Amerika, si kwa sababu wewe umeenda China. It's by the grace of God.
Amen.
Neema ya Bwana iko kwa wingi juu yako.
Amen. Amen.
hakika wema nazo fadhili zitanifuata mimi, nami
Ribashana.
Nitakaa nyumbani mwa Bwana
nitakaa nyumbani mwa Bwana siku zote za maisha.
za maisha yangu.
Hakika, hakika wema nazo fadhili zitanifuata,
Nazo fadhili zitanifuata mimi, nitakaa nyumbani mwa Bwana
ufuata mimi, nitakaa nyumbani mwa Bwana
siku zote za maisha yangu.
Nataka nirudie tena. Bwana yako anaweza kuwa mlevi, mke wako anaweza kuwa mbaya, lakini Mungu amemweka uhai. Kuna wanaume wengi wanakunywa pombe wanakufa, wanapotea macho. Wako Mungu amemshikilia. Mke wako anaweza kuwa mbaya kama sumu, lakini Mungu amekushikilia, unaishi by the grace of God.
Yes.
Angekupatia sumu, angekuloga, angekuduka na kisu. Wengi wamekufa, lakini wewe unaishi. Si kwa sababu ulalagi usiku, si kwa sababu hauna usingizi. Mungu ameshika mikono ya maadui zako. Mungu amefanya uishi kwa sababu ya neema.
Amen.
Mungu amefanya uishi. Ungekufa, ungekufa. Ukiangalia ule mnaishi na yeye, ni ukweli hakupendi, hataki kukuona, anakufagia mabaya, lakini Mungu hajakubali ukufe. Si kwa sababu uko na nguvu, si kwa sababu wewe haufungagi macho, unalala unakosa kujielewa, but neema ya Bwana inakuwa juu yako. By the grace of God.
Yes.
Tunaishi tu kwa neema. Anaweza kuwa ni malaya mzee wako, bibi yako anaweza kuwa malaya, lakini Mungu amezuia hujapata ukimwi. Si kwa sababu wewe unajua kujikinga, si kwa sababu unajua kuomba sana, ni by the grace of God. Wema na fadhili za Bwana zitanifuata hata nikipitia kwenye bonde la mauti. Wema na fadhili za Bwana iko kwa wingi juu yangu. Daudi alijua hivyo.
Ni kweli nitapitia kwenye magumu, nitapitia kwenye shida, nitategwa na jamii, ninaweza pita machozi na kilio, lakini wema na fadhili za Bwana ziko kwa wingi juu yangu. My brother, my sister, wewe uko hapa leo, kile nataka nikuachie leo, wema na fadhili za Bwana ziko kwa wingi juu yako, ziko kwingi kwa juu yako. Hata kama hujapata mtoto, hata kama hujapata mtoto, kuna wale wako na watoto wamekufa. Hata kama hujapata ndoa, kuna wale wamekuwa na ndoa wamekufa, wameachwa na watoto wakilia.
Ndio.
Wewe unaishi by the grace of God. Mungu anakupenda zaidi. Wewe hujawahi jua kwa sababu haujawahi sikia sauti ikikwambia Mungu anakupenda. But God loves you. The grace of God is upon you.
Amen.
Mwema wa Bwana iko kwa wingi kwako. Kukosa mtoto si kusema Mungu hakupendi. Kukosa kazi si kusema Mungu hakupendi. Unakula na unafaa. Wengine wanaishi hawana chochote, lakini wanaishi kwa neema ya Bwana. Mungu hajakubali walale njaa. Hawana kazi na hawajai lala njaa. Nataka nikuambie leo, na mimi nataka niwaambie na niwaambie wapendwa. Mimi naambiaga watu Mungu alitupenda sana. Sisi na my brother, watu wangefukuzwa shule, watu wote wafukuzwe, lakini sisi walimu tu wangeongea na waseme watatubaki shule. Watu walilala njaa hata wakati kulikuwa na kiangazi, lakini Mungu hakuna siku alikubali tulale njaa hata siku moja. Si kwa sababu tulikuwa watu wazuri, lakini wema wa Bwana ulikuwa juu yetu. Mpendwa, hata kama umekosa chochote, kumbuka mahali Mungu alikupitishia. Kumbuka tu mahali Mungu alikupitishia. Unaweza kuwa we si milionea, unaweza kuwa we si tajiri, unaweza kuwa hujatendewa vile wengine wametendewa, lakini wema wa Bwana uko juu yako. Yale Mungu amekuwekea ni mengi. Mungu anataka upite hiyo mabonde, wema wake uko juu yako. Hautakufa. Hiyo shida unaona leo, Mungu anakupikisha pale. Kuna baraka Mungu amekuwekea. Hapo kwa bonde, si kwa kaburi. Hapo unaona hakuna njia, si kwa kaburi. There is way God anafanya mbele yako. Simama na Mungu. Mungu akikupenda, Mungu tu akikupenda, mambo mazuri itatendeka. Hata tulilalia gosi, my brother, tukalalia gosi ya ng'ombe, tunaikojolea tukiwa watoto. Kesho ubwa inakuja inakula, lakini Mungu hakukubali tukufe. Tuliishi kwa neema ya Bwana, tuliishi by the grace of God. Mimi najua hata kama adui anaweza panga nikufe leo, I cannot die. I cannot die. I cannot die. Siwezi kufa. Siwezi kufa. Siku moja tukapatiwa sumu na my brother. Usiku mzima tukatapika na kuhara. Na hatukwenda hospitali. Nyanya yangu hakuwa na shilingi hata moja ya hospitali. Tulikunywa maji na chumvi tukapona. By the grace of God. Mungu akikupenda, mimi naomba tu ile upendo Mungu amenipenda naye akupatie kitu kidogo. Akupatie tu hiyo upendo. Akupatie tu hiyo upendo. Hata kama unapitia maisha gani, kile Mungu amenipatia akupatie siku ya leo. God akupatie tu by the grace of God. Mimi naambiaga watu, hata watu wengi wananiulizaga, pastor, imefikaje umefika hapa? Naambia no, it's not me, it's by the grace of God. It's by the grace of God. Thank you Jesus. Thank you. Thank you. Inua mkono dakika moja. Shukuru Mungu tu. Umwambie tu kwa ile tu moja tu amekutendea. Mshukuru.
Bwana ni mchungaji wangu,
Sitapungukiwa
sitapungukiwa kitu.
Hallelujah. Ambia tu Mungu asante. Mlikuwa kwa gari,
Hunilaza
nazayo
wengine wakakufa ukatoka.
majani
majani mabichi,
Mlikuwa kwa boda boda, boda boda ikagongwa na gari.
mabichi, Uniongoza maji matulivu,
Wewe haukukufa. Mlikuwa kwa nyumba ikashomeka. Wewe haukukufa. Mlizaliwa watoto wengi, wengine wakarogwa wakakufa. You never die.
unihuisha nafsi yangu,
You never die. Neema ya Bwana ilikuwa juu yako. Neema ya Bwana ilikuwa juu yako.
ongoza njia za haki
Kukatokea vita, wengine wakakufa, yeye ukabaki. Si kwa sababu ulikuwa mwema, is by the grace of God.
nipitapo bondeni mwa mauti, nitaona wewe
Ni neema ya Bwana, ni neema ya Bwana, ni neema ya Bwana. Hata kama una chochote, wema wa Bwana na ukutoshe. Wema wa Bwana na ukutoshe. Wema wa Bwana na ukutoshe. Wema wa Bwana na ukutoshe.
Bwana ni mchungaji wangu.
Thank you. Thank you. Thank you. Thank you. Thank you. Thank you. Amen. Kuna kitu Mungu aliniambia jana nikiendelea kumalizia. Akaniambia, Pastor, watu wengi unitetesha. Tumeteta, lakini mangapi Mungu ametupitishia? Ni mangapi? Ni mangapi ametupitishia? Ni mangapi? Kuna watu saa hii hawana chochote. Hawakai vile umekaa wewe. Lakini wewe unatetesha Mungu. Unauliza Mungu maswali. Na kama angekuua, shukuru Mungu, mwambie it's by the grace of God. Ni kwa wema wa Bwana. Amen. Soma Pastor Mathenge Mwanzo 45.
Mstari wake ni wa 4.
Soma.
Yosefu akaambia ndugu zake,
Yosefu akaambia ndugu zake, tafadhali sogeni karibu na mimi.
tafadhali sogeni karibu na mimi. Walipomkaribia, akawaambia, mimi ndiye ndugu yenu Yosefu mliyemuuza Misri.
Walipomkaribia akawaambia, mimi ndio ndugu yenu Yosefu mliyemuuza.
Lakini sasa msifadhaike wala kujilaumu, kwa sababu yale mabaya mlionikusudia
Lakini sasa msifadhaike wala kujilaumu, kwa sababu yale mabaya mlionikusudia, yale mabaya mlionipangia, yale mabaya mmekuwa mkiniongea, yale mabaya mlisema mtaniuza, niondoke mbele zenyu, niondoke mbele ya baba yangu, mkaniweka kwa shimo, mkanitoa manguo, mkaweka damu, mkapelekea baba yangu.
Mungu. Yes. Ndio. Yes. Ndio. Yes. Ndio. Yes. Hey.
Msijilaumu kwa hayo yote.
Ndio.
Yosefu akasema msijilaumu kwa hayo yote. Amen. Kwa sababu gani, Pastor?
Yale mabaya mlionikusudia
Yale mabaya mlionikusudia Mungu ameyabadilisha kuwa kwa wema.
Mungu ameyabadilisha kuwa ni kwa wema.
Kuwa kwa yale umepangiwa, yale watu wamekupangia, yale watu wamekuongea, usijali my brother.
Kwa wema.
Mungu anaweza ibadilisha kwa sababu ya wema wa Bwana. Usijali. Hata njia nyingine nikuambie leo, wakiuza Yosefu walikuwa wamejua ni adui wanaondoa. Amen.
Ndio.
Lakini kwa sababu ya neema ya Bwana akaenda Misri. Kwao wamebaki wakikula wakikunywa, njaa ikafika. Yule Yosefu hakuna siku alilala njaa.
Amen.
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 Walikuja kumuinamia. Nasema leo, wale walikukataa, wale walikukataa, in-laws walikukataa, in-laws walikukataa, watu wengi walikukataa, watakutafuta kwa sababu ya neema ya Bwana.
Amen. Yes. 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 Amen.
Amen. Watakutafuta kwa sababu ya neema ya Bwana.
Ya Bwana.
Mungu anakupenda.
Amen.
Makusudi yote imefanyika kwako.
Yes.
Usijilaumu.
Ndio.
Don't regret why niliokoka.
Yes.
Hata kama hujabarikiwa, kuna Mungu mbinguni.
Amen.
Turudi Pastor Mathenge kwa neno ya Hesabu 21.
Yeah.
Soma.
Haya. Hakutazama uovu katika Yakobo,
Hakutazama uovu katika Yakobo. Sasa
wala hakuona ukaidi katika Israeli.
katika Israeli Bwana Mungu wake yu pamoja naye.
Bwana Mungu wake yu pamoja naye.
Oh, hallelujah.
Hallelujah.
Yakobo alikuwa mbaya, lakini Mungu hakuona mabaya ya Mungu alimfuata.
Yakobo. Ndio.
Alifuata Yakobo hata akiwa na mabaya yake, Mungu alimfuata.
Yes. Amen.
Mungu anakupenda. Ni wewe umemkataa.
Amen. Ndio.
Hapo umefika, Mungu anakupenda. Hata kukuja hapa hujakuja kimakosa, ni neema ya Mungu imekulete.
Amen.
Si pastor alikuita, a Si pastor alihubiri mzuri kwa TV ukakuja, ni neema ilikufuta.
Hapana. Amen.
By the grace of God.
The grace.
Ni neema ya Bwana. Hapa kufika, si rafiki yako alikulete, hata sikuambiaga ndiye alikulete. No, ni neema ya Bwana. By the grace of God.
Amen.
Neema ndio imekulete hapa. Ambia mwenzako ni neema ilinilete.
Neema imenileta.
Ni neema inaishi juu yangu. Ni neema inaishi juu yangu.
Neema.
Hata vile ninafaa leo, ni neema ya Bwana.
Yes. Neema.
Vile nahubiri leo, ni neema ya Bwana.
Oh. Amen.
Vile nilipona, si pastor aliniponya. Sikia hapa. Sio pastor aliniponya.
Hapana.
Si pastor alinipatia kazi.
Neema.
Si pastor alifungua njia zangu. Ni neema ya Bwana.
Amen.
Neema ya Bwana.
Neema.
Ile neema iko hapa ya Jehova ndio ilikufungulia.
Amen.
Huyo mtoto ulipata, sio pastor alikupatia, ni neema ya Bwana.
Hapana. Neema.
Wacha nikuambie, pastor hana chochote. Hana chochote.
Chochote
Hata ukimuuliza hana chochote, ni like the grace of God. Neema ya Bwana. Neema ndio imekufungua njia.
ya Bwana.
Ni neema imekufungulia.
Amen.
Ukishukuru, ushukuru Mungu, usishukuru pastor, shukuru Mungu. Ukitoa ushuhuda, wacha kusema pastor, neema ya Bwana imenibariki.
Amen.
Hallelujah. Grace ya Mungu. Hallelujah. Wema wa Bwana. Mungu akiwa na wema wako.
Yes.
Na ndio unakutaka watu wengi si ati hawafanyagi makosa, lakini wema iko mingi. Wengine makosa yao inajulikana haraka.
Haraka.
Haraka. Haraka inajulikana haraka. Wengine ni wenye baya, ni wenye mabaya, lakini wema inawafunika.
Mafunika.
Wema, sema wema.
Wema wa Bwana.
Wema wa Bwana. Twende kitabu yangu tumalize. Masaa yangu imeenda Pastor Mateke, na nilikuwa nimesema nitakimbia.
Na sauti kuu ya mfalme
Na sauti kuu ya mfalme i katikati yao.
i katikati yao. Mungu
Sauti kuu ya mfalme wa Jehova iko katikati ya Ambia mwenzako sauti ya Jehova iko katikati yetu.
yetu. Sauti ya Jehova iko katikati yetu.
Sisi watu ya Jesus Winner hatuko hivyo wengi kwa sababu yetu.
Hapana.
Neema ya Bwana.
Amen.
Hallelujah.
Hallelujah.
Hata vile unatoa sadaka, it's not you.
No.
It's by the grace of God.
Of God.
Neema ya Bwana.
Amen.
Hallelujah. Kujenga kanisa sisi tutajenga kwa sababu ya neema.
Neema ya Mungu.
Neema ya Bwana. Ambia mwenzako ni neema ya Bwana.
Neema.
It's by the grace of God.
The grace of God.
Kwa sababu ufalme wa Mungu uko katikati yetu.
Yetu.
Sauti ya mfalme iko katikati yetu. Ndivyo neno la Mungu limesema.
Amen.
Sauti, rudi hapo tena usikie. Sauti.
Na sauti kuu ya mfalme
Na sauti kuu ya mfalme i katikati yao.
i katikati yao.
Hallelujah. Alafu
Amen. 22. Mungu amewaleta kutoka Misri,
Mungu amewaleta kutoka Misri, naye ana nguvu kama nguvu za nyati.
naye ana nguvu kama nguvu za nyati.
Alafu hakika hakuna uchawi.
Hakika hapana uchawi.
Ambia mwenzako hakuna uchawi.
Hakuna uchawi.
Ndera murataguo gutiri urogi.
Hakuna uchawi.
Mtu asikwambie atakuroga.
Ndio.
Kule Mungu alikutoa, neema ya Bwana iko juu yako.
Hey. Amen.
Si kwa sababu hakuna na mtu asikwambie hakuna uchawi, iko.
Imenitosha.
Si Biblia inasema iko uchawi?
Ndio.
Iko. Lakini wale wako juu ya neema, maandiko inasema hakuna uchawi.
Uchawi. Hey.
Hakuna uchawi.
Uchawi.
Hau ni hega ngeithia mũrataguo. Mwĩre no ngĩndoga.
Hapo ni pazuri.
Mwambie hakuna uchawi.
Hakuna uchawi.
Mwambie hakuna uchawi.
Na hakuna uchawi.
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 Wala uganga. Soma usikie.
Hakika hapana uchawi juu ya Yakobo, wala hapana uganga juu ya Israeli.
Hapana uchawi juu ya Yakobo, wala hapana uganga juu ya Israeli.
Sasa habari za Yakobo na Israeli zitasemwa.
Sasa habari za Yakobo na Israeli zitasemwa.
Ni mambo gani? Ni mambo gani aliyoyatenda Mungu?
Ni mambo bali aliyotenda Mungu. Sasa wewe utakufa.
Hapana.
Yakobo ameambiwa hakuna uganga na uchawi itakayemshika mpaka mambo yake iogewe.
Uchawi.
Wewe yako ijaogewa, wacha iogewe mema yako ile Mungu amekutendea.
Amen. Ori.
Wacha watu wakujue. Walikuogea wakati wa shida, wakakuogea wakati umerogwa. Makani kwario. Mnaogopaga mkiogewa, mnaogopaga mkitukanwa. Na siku ile Mungu ataleta hiyo neema wa kuongea mzuri. Waongee baraka yako. Waongee.
Baraka yako.
Hallelujah.
Hii neema mwaka huu itembee kwenyu, itembee kwako.
Yes. Amen. Amen.
Hakuna uganga, hakuna uchawi itakaye kushika.
In the fullness. Amen. Yes.
Hakuna uganga. Sema hivyo, hakuna uganga, hakuna uchawi itakaye nishika.
Mighty Jesus. Hakuna uganga. Hakuna uchawi itakayenishika.
Hakuna uganga wala uchawi itakaye nishika.
Hakuna uganga wala uchawi itakayenishika.
Hakuna uganga wala uchawi Sema itanishika.
Hakuna uganga wala uchawi. Hakuna itanishika.
Sema sirogeki, sitakufa.
Sio, sitakufa.
Wema na fadhili za Bwana ziko juu yako.
Wema na fadhili za Bwana ziko juu yangu kwa wingi.